Hii huenda ikawa ni tofauti na walio wengi namna ambavyo walitarajia uchaguzi wa kanda ya Nyasa ambavyo umekuwa ukiendelea. Na hapa anazungumza Mchungaji Msigwa namna ambavyo atamuonyesha Joseph Mbilinyi kwenye uchaguzi huu, ikiwa ni kwamba yeye amejipanga ipasavyo. Kwa hiyo kama yeye kuna watu wanamtuma aweze kugombea uwenyekiti kanda ya Nyasa, basi anajipoteza. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Mtazame hapa Mchungaji Msigwa akiwa anaelezea hicho ambacho kimekuwa kikiendelea kati ya yeye pamoja na Joseph Mbilinyi almaarufu kama Sugu.
Kuna utamaduni wa kufanya usaili kwenye maeneo ya kanda, na kamati kuu ilikuwa inagawanyika makundi mbalimbali kwenda kanda husika kuwasaili watu. Lakini kwa sasa hivi kanda nne tumekuja hapa Dar es Salaam, yani kanda ya Nyasa, Victoria, Serengeti na Magharibi. Ni jambo ambalo ni la aina yake kwamba tumekuja hapa makao makuu ya chama na tunafanyiwa usahili tayari kwa wale ambao watateuliwa kwenda kuomba kura kwa wanachama ili tuchukue nafasi hizo za kanda. Kwa hiyo mimi nione kwamba ni hatua kubwa. Kwanza kwa mara ya kwanza kabisa wananchi wamekuja, wanachama wamekuja kwenye jengo lao hili jipya la chama, lakini vile vile ni dalili kubwa ya kuonyesha jinsi chama kilivyokuwa. Kama mnavyoona watu tunaosailiwa tumekuwa wengi, lakini kanda ambayo inaongoza kuleta watu wanaosailiwa wengi ni kanda ya Nyasa ambao mimi nimekuwa nikiongoza. Kwa hiyo ni jambo jema la kujivunia. La pili, baada ya kusailiwa hapa nadhani wale watakaopitishwa, kama nitakuwa miongoni mwa watu nitakaopitishwa baada ya kusailiwa, nitarudi kwenda kuomba kura kwenye kanda yangu, na ni matumaini yangu kwamba tutafanya kampeni za kistaarabu za kuheshimiana, hatimaye chama chetu kijipange vizuri kwa ajili ya kupambana na Chama cha Mapinduzi. Na mikakati yangu mikubwa ni kuhakikisha kwanza, kama ambavyo mnajua, kanda ya Nyasa ni kanda inayosikika, ni kanda ina wagombea wengi, ni kanda inayozungumzwa sana. Na hii haijazuka tu, inazungumzwa hivyo kwa sababu imekuwa na kiongozi mahiri anayepanga vizuri, anayeongoza vizuri, anafanya mikutano mingi, anafanya ziara nyingi, ndio maana unaikuta kanda ya Nyasa inasikika. Kwa hiyo ni matumaini yangu kwamba wapiga kura kama watanipa nafasi tena, mikakati yangu mikubwa ni kuhakikisha Waswahili wanasema isiyo kongwe haivushi. Tunahitaji kushinda serikali za mitaa, tunahitaji kushinda madiwani, tunahitaji kushinda wabunge wengi. Mimi nishakuwa mbunge. Kwangu mimi ubunge sio big deal. Nahitaji kwenda level nyingine kuhakikisha tunapata wabunge wa kutosha, tupate madiwani wa kutosha, na hatimaye Mungu akipenda tuweze kushika dola. Hayo ndio malengo makubwa ya mimi kusubiri nafasi ya usaili.
Okay, asante. Na maswali mawili. Swali langu la kwanza, umezungumzia kwamba sasa hivi kanda ya Nyasa ni moja kati ya kanda ambayo inazungumzwa zaidi, na hiyo ni kutokana na uongozi wako ambao umeitumikia ile kanda. Je, wakati huo huo unagombea, tupe historia kidogo nyuma, watiania walikuwa wangapi na kilinganisho na sasa hivi, alafu pia utueleze faida ya mchakato kuja kufanyika Dar es Salaam.
Wakati nagombea watiania walikuwepo tu wa nafasi ya wenyekiti, utunza hazina na makamu mwenyekiti, nafasi za juu kubwa. Kwa mfano nafasi ya Bawacha, Bazecha na Bavicha ngazi ya kanda tulikuwa hatuna. Kwa hiyo ni mara ya kwanza. Kwa hiyo hizi nafasi zote zimeongezeka sasa, zimeleta hype kubwa, lakini mwanzoni watu wengi walikuwa wajitokezi katika nafasi hizi. Kwa hiyo unakuta kuna watunza hazina wa Bazecha, kuna watunza hazina wa Bavicha, wa Bawacha, wenye viti, makatibu. Kwa hiyo nafasi zimeongezeka. Kwa hiyo kukumbuka exactly walikuwa watu wangapi ni ngumu, lakini nachoweza kusema nafasi zote, kwa maana kwamba kichama nafasi zote zimepata wagombea, lakini vile vile kwenye mabaraza nafasi zote kwenye kanda yangu ya Nyasa zimepata wagombea. Kwa hiyo ni dhahiri kwamba chama kimejengwa, kwa sababu lazima watu waone sababu ya kukifuata chama baada ya kuona kuna matumaini wanaweza kupata nafasi za uongozi za kiserikali kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo.
Huu ushindani kwako unauzungumziaje kama kiongozi?
Ushindani ni mzuri sana kwa sababu huwezi kuwa mshindi bila kushinda. Hii mambo ya kupita bila kupingwa, bila kushindana ni uoga. Mimi napenda ushindani. Ushindani unakufanya ukue, ushindani unakufanya uwe na misuli, ushindani unakufanya ujiandae kwa sababu unajua kwamba naenda kushindana na mwenzako. Kwa hiyo unatakiwa ujiandae ili ushinde ukiwa bora. Hizi nafasi ya kanda si tu unakuwa mjumbe wa kamati kuu.
Ujumbe wa kamati kuu ni matokeo ya kazi nzuri unayotakiwa kufanya kwenye kanda. Unapokuja kwenye vikao uwe unaijua kanda yako. Sasa kuna watu wengine wanataka tu kugombea wenyekiti wa kanda ili wawe wenye wajumbe wa kamati kuu, lakini kuna majukumu makubwa. Kama mimi nina mikoa 5, nina majimbo 31, nina kata 597, nina vijiji zaidi ya 2000 na kitu na vitongoji. Kwa hiyo lazima ujue kwamba kuna kazi kubwa ya kujua hawa wana vijiji kwenye vitongoji, kwenye kata wana changamoto gani. Changamoto zako unapelekaje kwenye chama, tutengeneze sera mbadala kinyume na CCM ili uweze kuwasaidia. Kwa hiyo sio majukumu ya kukimbilia kimbilia, yanahitaji akili, yanahitaji mipango, yanahitaji ujue nchi na yanahitaji ujue unataka kukisaidia vipi chama chako. Kwa hiyo kwa mimi nina uzoefu, nimejifunza mambo mengi, nina uwezo wa kudadavua vitu. Nadhani na wataalamu wanasema divai ikikaa, wine ikikaa muda mrefu ndio inaongeza utamu. Nadhani sasa hivi niko kwenye utamu. Wine inahitajika zaidi, watu wanahitaji.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.